Balozi wa China nchini Wang Ke amesema Watanzania milioni 15.2 wamepata matibabu kutoka kwa madaktari wa kujitolea kutoka China ambao wamekuwa wakifika nchini tangu mwaka 1968. Balozi huyo mpya wa China amesema hayo Novemba 3 katika hafla ya kuaga timu ya madaktari 25 waliofika nchini 2015 na kutoa huduma katika hospitali za Musoma, Tabora, Dodoma na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
The government of China sent the first batch of 42-member China medical team to Tanzania in March 1968.
Kwa upande wake, waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema mpango wa serikali ni kutaka wagonjwa wote kutibiwa hapa nchini badala ya kupelekwa nje ya nchi.
Our country has continued to enjoy a very special relationship, especially in the health sector, that dates way back in 1968, when the China government started sending doctors to come here and provide specialist health services. And allow me also to mention that the third president of the United Republic of Tanzania, His Excellency Benjamin William Mkapa, put it when he visited China in 2004.
Naye daktari bingwa wa upasuaji wa moyo Bashiru Nyangasa amesema Wachina wameendelea sana katika sekta ya afya.
Ni kwamba wenzetu kwanza magonjwa mengi wanayo ya moyo, na unakuta kwamba kuna magonjwa mengine yamevumbuliwa kule na Wamarekani. Kwa hiyo wenzetu wanaokuja hapa, faida kubwa ni kwamba tunapata elimu kutoka kwao. Kwa mfano Dr. Sun hapa, pamoja kwamba tumemaliza naye muda mwaka mmoja, lakini mwenzangu amekuwa na experience ya juu sana, kwa sababu ile turn up ya wagonjwa kwake, mimi labda naona wagonjwa wanafanya surgery 2-3 kwa mwezi, yeye anafanya surgery 100 kwa mwezi. Kwa hiyo ile upanuzi wa kufahamu vitu unatofautiana. Kwa hiyo ni watu ambao wana uwezo, wana ujuzi, naweza kuzungumza. Ya huduma wanayotoa ni nzuri na wamechangia mengi. Nakumbuka mwaka 2011 nilikuwa Dodoma katika maonyesho ya Nane Nane, ni kwamba pale kulikuwa na Wachina ambao ni madaktari wa upasuaji wa mifupa. Ile hospitali haikuwa na daktari wowote wa mifupa, lakini vile vile wale wale wa mifupa wakawa wanafanya operation za general surgery kwa upande wa kupasua vifua pamoja na matumbo. Kwa hiyo wamesaidia vya kutosha. Ukiangalia upande wa kwetu sisi wa Jakaya Kikwete kwenye upasuaji wa moyo, hawa mabwana wametusaidia kwamba hata ile asilimia ya kuwarifaa wagonjwa kwenda nje imeshuka maradufu. Siku hizi kufanya rufaa kwa wagonjwa kwenda nje imekuwa chini kwa sababu ile exchange program au katika ile kubadilishana elimu tumepata kutoka kwao na kidogo wao wamepata kutoka kwetu.